Kama mahusiano yako yapo kwenye hatua za awali, basi usiwe na haraka kufanya mambo haya. Jambo la kwanza, usiwe na haraka kumposti kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mmeanza mahusiano hata mwezi hauna, ushamposti WhatsApp status, Instagram, Facebook, TikTok, oh, mume wangu, sijui mke wangu. Yape mahusiano muda kwanza. Acha uone kwanza yanafikia kwenye hatua nzuri ndo uyaposti. Jambo la pili, usiwe na haraka kuwaeleza ndugu jamaa na marafiki. Tayari ushamwambia baba yako, mama yako, unajua nimepata mchumba, nataka nimlete mara hivi mara hivi. Subiri kwanza umuone. Je, mnaelekea sehemu? Ukiona mpo kwenye hatua hata ya kuja kujitambulisha nyumbani, ndipo unaweza kuanza kuambia wazazi. Jambo la tatu, usieleze matatizo yako mengi mnapoanza tu mahusiano. Tayari ushaanza, mimi sina hiki, sina hiki, mara sina chakula, mara sijui simu yangu imeharibika, mara sijui sina pesa. Subiri kwanza, msome huyo mtu, umuone yuko vipi kabla ya kuanza kueleza matatizo yako. Jambo la mwisho, punguza kujielezea sana. Hii ipo hasa kwa wanaume. Mmeanza tu mahusiano tayari, oh, unajua mimi nafanya kazi fulani, namiliki kitu fulani, oh, na gari sijui tano, sijui mimi na pesa kiasi fulani, mimi sijui niko hivi. Kuna baadhi ya wanawake ambao hawapendi mwanaume ambaye anajielezea sana, wanaona kama ni mtu ambaye ana majivuno sana. Kwa hiyo utashangaa unapoteza mahusiano kila unapoanza. Hivyo kuwa makini na yazingatie haya.